Barabara mwana michezo, ni matumaini yangu kuwa ubora wa afya. Makinika ni kupasha yaliyojiri viwanjani. Jina langu ni Carlson Mgodo. Tukianza humu nchini ni kuwa kikosi cha timu ya taifa cha kandanda ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars tayari kimetua nchini Misri kwa matayarisho ya mechi za taifa bingwa bara Afrika. Rising Stars wanakabiliwa na kibarua kigumu katika kundi B cha kucheza dhidi ya Morocco tarehe mosi mwezi Mei mwaka huu, kisha watavana na Tunisia tarehe 4 mwezi Mei kabla ya kufunga kibarua dhidi ya Nigeria tarehe 7 mwezi Mei vile vile. Evans Opwero ni mchanganuzi wa soka humu nchini na shabiki sugu wa timu ya Rising Stars, na anahisi kuwa kocha Salim Babu amewanoa vilivyo vijana wake na kikosi chake kina wachezaji wenye tajriba ya kupeperusha bendera ya taifa na kuhakikisha kuwa Rising Stars wanatamba katika mashindano haya.
Ukiangalia kikosi yetu, mostly tuko na one of the best players kuanzia nani, hata ulikuwa unaona nani calling up na kuja kufanya selection, kuna ma players kadhaa wale wa UK born, walikuja hata pia kwa mazoezi na ilikuwa ngumu kwao. So kikosi tuko nacho poa na tunaamini Rising Stars this time round, being their nani, mara yao ya kwanza kuingia kwenye haya mashindano, italeta raha zaidi na najua vijana watajituma, wata give in their best.
Hayo kando, mwanamichezo, tubadili mitabendi hadi kwenye ligi ya Premier nchini Uingereza ambako baada ya kupokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Wolves Jumapili hii, Manchester United walipoteza mechi yao ya 15 msimu huu, ikiwa ni mechi nyingi zaidi walizowahi kupoteza United ndani ya msimu mmoja katika historia yao. Na baada ya mechi hiyo, mkufunzi wa United Ruben Amorim anasema kuwa Manchester United walionyesha mchezo bora katika mechi hiyo, akikiri kuwa kuna upungufu mkubwa kwenye safu ya ushambulizi ya United.
Until the end of the league is going to be like this, and then we need to do something. We were the better team, but in the end it doesn't matter, because if we don't score goals, nothing matters, because in the end it's the result that counts.
Na tukisalia kwenye ligi kuu ya Premier nchini Uingereza ni kuwa mechi pekee iliyoratibiwa kuchezwa leo hii ni pale ambapo Nottingham Forest watasafiri ugenini kucheza dhidi ya Tottenham Hotspur majira ya saa 4 usiku. Kwa sasa Liverpool wapo kileleni mwa jedwali kwa alama 79 wakifuatwa na wanabunduki Arsenal kwa alama 66. Newcastle wanashikilia nafasi ya tatu kwa alama 59, alama moja mbele ya Manchester City wanaoshikilia nafasi ya 4, huku Chelsea wakifunga 5 bora. Mwana michezo upo, tupige mbizi hadi kwenye ligi ya Serie A kule Italia ambako mechi zote zilizoratibiwa kuchezwa leo hii zimeahirishwa kufuatia kifo cha Papa Francis. Torino walitarajiwa kucheza dhidi ya Udinese, Cagliari wavane na Fiorentina, Genoa menyane na Lazio, huku Juventus Turin wakifunga udhia dhidi ya Parma. Ili isivume sana ngoma ikapasuka kiwambo. Mimi mwana michezo natia komeo kutoka meza ya Mwanga Michezoni nikikutakia usiku mwanana. Jina langu ni Carlson Mgodo.